Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Kagame ameagwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Tujiunge na Esero Mafuru kwa taarifa zaidi.
Baada ya mazungumzo tajika baina ya Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Paul Kagame Ikulu jijini Dar es Salaam, safari kurejea nyumbani ni kupitia Terminal 1, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kumbukumbu ya maboresho ya bandari za Dar na Tanga, kuzindua mradi wa pamoja wa kufua umeme wa maporomoko ya Rusumo, kuimarisha urari wa biashara, kongole za amani na utulivu wa Tanzania, mchango wa Rais Samia katika kuimarisha amani ya ukanda wa Afrika Mashariki, vyote ni heshima kwa viongozi hawa. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zote mbili, Rwanda na Tanzania, wanakiri kazi imesalia mikononi mwao.
Mengi yalisemwa na viongozi wetu jana, maeneo ambayo wameongelea ikiwa ni pamoja na eneo la miundombinu, ikiwa ni pamoja na eneo la TEHAMA, ikiwa ni pamoja na eneo la uendelezaji viwanda. Kwa hiyo kinachofuata sisi hapa ni kutekeleza hayo maagizo. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo mahususi kwamba tukutane mara moja, na hivi unavyoniona huyu ni waziri mwenzangu kutoka Rwanda na huyu ni balozi. Kwa hiyo hapa tayari tunapanga mipango ya kukutana na kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo yamekubaliana.
Plan ya kufanya ili tumeongea na katikati ya Rwanda na United Republic of Tanzania. So tuna plan ya mambo yale tutaongea na tutahakikisha tuyafanye ndio wananchi wa Rwanda na wananchi wa Tanzania wote wafanikiwe.
Rais Paul Kagame aliwasili nchini Tanzania adhuhuri ya Alhamisi Aprili 27 mwaka huu, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Rais Paul Kagame, ujio wako wa Tanzania wameushuhudia na hapana shaka itakuwa ni sehemu ya mageuzi makubwa kabisa yatakayotuletea mema yaliyo baina ya mataifa haya jirani kabisa. Mawaziri wamekiri kwamba kilichomo ndani ya kapu la viongozi hawa ambacho kinamwaga kwenye kuanzia ngazi za juu mpaka chini itakuwa ni maendeleo makubwa kwa mataifa yote haya mawili.